Unamsikia anachosema? Efeso 6:10-12. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari na katika uweza wa nguvu zake. Kwa nini tunatakiwa tuwe hodari? Ili tuweze kupinga. Tunapinga nini? Hila za adui. Maana ni kwamba kila sekunde, kila dakika, kila wakati kuna hila. Lakini hamwezi mkao mnaomba kila sekunde, kila dakika. Lakini utakapojifunza kuwa hodari, utajikuta unaishi kwenye hayo maisha ya uhodari, na uhodari unakusaidia kuzima hila za adui juu yako, hila za adui juu ya familia yako, hila za adui juu ya ndoa yako, hila za adui juu ya kazi na biashara yako. Kwa sababu wakati mwingine kuna vitu ambavyo vimetegwa kwa hila na huvijui, lakini Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako anavyokusaidia kuendelea wewe kujiweka kuwa hodari mbele za Bwana, huku kuna vitu anavizima. Ndio maana nimesema jifunze kujiambia, simjui anipingae na mjua aniteteae. Ukijifunza namna hiyo, utafocus na kuweka nguvu zako kwa unayemjua, mwenye uhakika na kitu ambacho unakifanya na aliyekuamuru kufanya hicho kitu. Amekutuma kafungue biashara, amekutuma kaanzishe, kaingie kwenye ndoa. Anacho kitu alisema na wewe wakati unaingia. Unachotakiwa kujua ni nini alisema na mimi kwenye ndoa wakati naingia. Kifanye hicho kitu ulichotumwa kukifanya kwenye ndoa kama mradi. Simamia vizuri hilo jambo, alafu uone jinsi wewe unavyosimamia huku kuna vitu vingine unatetewa bila wewe mwenyewe kujua. Lakini wengi hapa tuliingia bahati mbaya. Nikisema hivyo naeleweka? Ha? Tuliingia bahati, na kama tuliingia bahati mbaya, basi tukae kwenye bahati mbaya. Na sasa tunaijua elimu ya Mungu. Tukae kwenye bahati mbaya, si tukaliamshe? Tukaliamshe, tuache kujihurumia, tukaliamshe. Unaliamshaje? Mungu, nataka kujua ulinileta kwenye hii ndoa nifanye nini? Ulinileta tu kwa ajili ya kulala na huyu mwanamume, nizae naye watoto, nile naye ugali? Kile ulichoficha nionyeshe. Kile ulichoweka ndani yake kifunue kwangu. Yaweke wazi ulioyaweka ndani yake, unaoyataka niyasimamie. Ndio maana nilisema kaanze na familia. Sasa sijui kama tulifanya au mliniachia. Umefanya? Na mna majibu yenu. Pigie Bwana Yesu makofi kwa watu wenye majibu yao. Haleluya. Unajua kitu ambacho kinakufanya uendelee kuvumilia. Bible inasema Ibrahim akiona ahadi hakusita kuamini. Kinachokufanya uendelee kukaa kwenye hiyo ndoa sio kwa sababu amekuomba msamaha, lakini ukiona ambacho umetumwa kukifanya pale mbele unajiambia, najitia moyo kwa Bwana, mimi siishi kwa ajili ya watoto. Kataa ule usemi unaosema naishi kwa ajili ya watoto. Hatuishi kwa ajili ya watoto, tunaishi kwa ajili ya kusudi. Una kusudi gani kwenye hiyo ndoa? Lazima uangalie. Kama hujui, huwezi kusimamia huo mradi na wewe utakuchosha. Jamani, kuna watu wanasema mimi navumilia tu. Mmewahi kuwasikia? Mmewahi kuwasikia? Kweli? Hata wewe umekutana nao? Mimi nimekutana nao. Wanasema ni mama navumilia tu. Ninachoweza kuambiaga, nawaambia usiishi kwa kuvumilia. Kwa sababu kama Mungu hayupo kwenye kuvumilia, kuvumilia hii sio hii ambayo nimeisema hapa. Hii unavumilia kwa sababu leo amekuomba msamaha. Unavumilia kwa sababu kesho alikuletea iPhone. Unavumilia kwa sababu siku asipokuwa navyo vya kukubembelezea. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka lakini nasikika. Mwambie mwenzio, ishi kwa sababu ya kusudi. Kusudi ndio liwe mradi. Kwa hiyo tafuta kwa makini kujua huo mradi uliopewa kuusimamia, ndani yake una vitu gani? Au muulize mwenzako, muulize wewe unajua vitu vilivyoko kwenye mradi wako? Sasa hapa wadada msiseme wenye ndoa, nazungumza na mtu. Sizungumzi na wenye ndoa, nazungumza na mtu. Kila mtu ana kusudi, hakuna mtalii hapa. Hakuna huko aliyekuja kufanya show. Kila mmoja huko ana kusudi lake. Aya, muulize mwenzio, unalijua kusudi lako? Amekujibu nini?
Amekujibu nini? Na usimdanganye, unajua Mungu ni mwaminifu, eh? Kama ulijua mwambie silijui, naomba niombee. Sio dhambi. Sio dhambi. Itakusaidia. Lakini kusema unajua alafu hujui na moyo wako unakushuhudia kabisa hujui, utaishi kusudi la mtu. Na ukiishi kusudi la mtu halina ulinzi kwako, halina baraka kwako. Mungu hawezi kuamuru mvua ya baraka inyeshe kwako. Kumbuka tulikotoka. Mvua za baraka zinazuiliwa. Kwa nini zinazuiliwa? Hujakaa kwenye mradi. Jikalishe kwenye mradi. Haleluya. Jua kusudi lako. Mimi Mungu umeniumba kama binti kwa miaka 28 nilionayo, kwa miaka 30 nilionayo. Kwa miaka hii 30 unataka nikufanyie nini kabla sijaingia kwenye ndoa? Unataka nifanye jambo gani? Unajua shida ni kwamba sisi ni wavivu. Nikisema hivyo ni sawa? Sawa? Hatuna mpango wa kwenda kuuliza. Yaani tunamfanya kama vile Mungu haongei. Lakini Mungu anaongea, ila sisi ndio hatuelewi. Kwa sababu gani hatuelewi? Tuko busy. Tuko busy. Hapa mtu mwingine ukimwambia, yani mama hujui tu. Haongeagi Mungu. Aya. Wangapi wana hakika kwamba Mungu huwa anaongea? Serious, ukimsemesha atakujibu kwa sababu yeye ni baba. Si ndio? Sasa karibu wote tuko humu ndani. Wangapi wanajua kusudi lao? Tuanzie hapa. 1, 2, 3, 4. Na wengine wanafikiri kusudi ni kuuza vitu wanavyouza madukani. Mimi sikatai, labda Mungu amekwambia hilo ndio kusudi. Kwa sababu hata mimi nilikuwa mfanyabiashara na nikawa namwambia Mungu, mimi kazi yangu, sikia nilichokuwa namwambia Mungu, yani mimi nilikuwa namwambia, sio yeye aniambie. Mimi nilikuwa namwambia Mungu, nakushukuru kwa ajili ya hii kazi ulionipa, kwa sababu inanipa kukutumikia. Na hili ndio kusudi lako. Mimi kazi yangu ni kubebea wenzangu mikoba, lakini pia ni kuleta fungu la 10. Kuhakikisha nikifanya biashara fungu la 10 limekuja madhabahuni haraka, kwa haraka na chapu nimelileta. Yaani kabla halijaingia popote fungu la 10 limeanza. Hata kama nikishusha mzigo leo kutoka China, nikifika dukani, kwa sababu nishapiga mahesabu kutoka China, nikifika dukani naangalia hela iliyopo, natafuta na nyingine najazia, naleta kanisani. Kwa nini? Ndio namtumikia. Afu nikirudi dukani kwangu nasema wow, nasikia vizuri. Yaani mimi nilikuwa namwambia Mungu ninachotamani kufanya. Kwa hiyo nilikuwa nang'ang'ana, wewe nibariki tu, nifanye kuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Yaani tanua hozi yangu. Na hayo yalikuwa ni maombi yangu. Tanua hozi yangu. Akaniambia tutabebana na wewe katika ujinga wako huo huo. So unakumbuka wale watu walimchukua Yesu vivyo hivyo. Na yeye aliniambia tutabebana katika ujinga wako huo huo. Na nitaenda na wewe mpaka nihakikishe kwamba hapo utakapofika ukishindwa kutokeza ng'ambo ya pili, tunaanza mimi na wewe. Unaweza kuona ili ni kosti, haikuwa nyepesi. Kwa na mimi nilienda na Mungu katika ujinga wangu huo huo wa kujidanganya. Kumbuka ndani yangu ni hodari, nina ushujaa wa kutosha. Nikisimama mbele za watu, nikiwaongoza watu wa Mungu kuomba. Na wakati ule nilikuwa kijana. Acha sasa hivi umri umesogea jamani. Hii chumba ilikuwa inajaa mpaka kule nyuma. Hii hapa ilikuwa inajaa mpaka kule nyuma hii. Watu wanakosa mahali pa kukaa hapa. Ni maombi. Naongoza maombi kuanzia saa 4 mpaka saa 5. Mapepo yanatoka, watu wanafunguliwa. Sijivuniagi hicho kwa sababu kilishapita. Sasa hivi niko kwenye agenda nyingine. Na yeye akanichukua hivyo hivyo. Na nikitoka basi, hey, nimemtumikia Mungu Bwana. Wow, najisikia raha. Lakini huku ndani kuna kakitu unahisi kabisa kwamba Nakumbuka nilienda China, mara ya mwisho nakwenda China. Tukiwa katikati ya kuvuka bahari ya Mediterranean, panakuwaga na mtikisiko wa ajabu sana hapo mahali.
Na ni mahali ambapo huwa napenda kuomba sana hapo mahali. Ndani yangu nilisikia sauti ikiniambia, ni mara yako ya mwisho kuja China. Nina mkopo wa NMB milioni 30 ndio zinanipeleka China, milioni 30 nimekopa. Halafu nafika pale ananiambia ndio mara yako ya mwisho. Na hakuniambia kwa sasa, alisema ndio mara ya mwisho. Unajua umesikia kitu alafu unajifanya hujasikia. Sauti hiyo hiyo niliisikia mwaka 91, 91. Natoka Arusha kwa mara ya kwanza kuja Dar es Salaam. Navuka Wami. Unajua ile wale wanaotoka kaskazini wanaelewa. Kuna daraja fulani pale nimekaa. Ile ni Wami, ni Ruvu. Ni Wami, ile daraja kubwa kubwa pale. Navuka lile daraja, sauti hiyo niliisikia kule ikiniambia, nakupeleka Dar es Salaam, lakini nakupeleka kukutana na mume wako. Hiyo ni 90. Nikaja kukutana na mwanamume 90 na miaka 9 baadaye. Unaweza kuelewa? Sasa nimefika tena kwenye bahari pale tunavuka, ananiambia ni mara yako. Siri yangu. Namwambia nani? Najua nina msala wa NMB. Lazima kikokotoo kisome hapa. Mwaka mzima na nilipe NMB. Na sina mahali pengine pa kupata hela. Nikaja hapa, nikashusha mzigo, nikatoa fungu la 10, nikaleta kanisani. Yaani ile sauti siikumbuki tena, nikaleta kanisani. Ilikuwa ni mwezi wa 9 kwenda wa 10. Mwezi wa 11. Mwezi wa 11, mwezi wa 12 nikaalikwa Mpwapwa. Kwa mara ya kwanza naenda kufundisha ndoa. Naenda kufundisha ndoa. Nikiwa kule, mfanyabiashara wa kimataifa. Nikiwa kule nikasikia sauti inaniambia, waambie watoto wako wafunge mizigo yote dukani warudishe nyumbani. Nimepaki mzigo jamani, wote niliotoka nao China umejaa dukani. Duka ni ng'are ng'are. Sauti inanikuta Mpwapwa. Hakuna discussion na mume wangu. Hakuna. Hey. Aliniuliza tu kitu kimoja. Wakati huo nimeshaanza huduma hapa. Nina miezi kama 3, 4. Lakini ni ile nakuwepo alafu sipo. Nakuwepo alafu sipo. Kama vile naona unavyofanya. Na mimi niliishi hayo maisha kwa najua. Akaniuliza kuna mtu anaweza akazaa mtoto akiwa na siku moja akamwachia house girl? Nikasema hapana. Kwa nini? Nikasema anatamani kulea mtoto wake akuwe na mtoto ajitosheleze akiwa ananyonyeshwa maziwa. Akaniambia nilichokuitia ni kunyonyesha, na mimi ninazurura. Na kunyonyesha, si unajua hatunyonyeshi barabarani, lazima ukae mahali kanyonyeshe. Kwa hiyo usiniambie kitu ambacho sikijui, sawa? Sasa akili za kawaida zikarudi. Nina deni. Yule mmeru wangu namwambiaje kwamba nafunga duka? Usiku nikaingia kwenye maombi, kuanza kuvunja kama wewe unavyovunja, kuanza kukemea na kufuta, kuyaweka masikio yangu damu ya Yesu ili nisikie sawa sawa. Maana sitaki kupishana na sauti yako. Huku namwambia sitaki kupishana na sauti yako. Huku niko kukemea sauti yake. Sio kwanza kwa nini nimeongea eti hichi kinahusiana nini hapa kwa mfano? Kinahusiana nini na hichi ninachofundisha? Nikampigia Erika. Erika akaniambia be mama. Nikasema nakutumia dereva Ali kafunge ile mizigo yote kule dukani, weka kwenye maboksi alafu rudisha nyumbani. Hakuniuliza yule binti kama alivyo.
Erika ninapozungumza naye masuala ya Mungu huwa haulizi. Atafanya, akimaliza ndo anakuja kukuuliza. Alikuja dukani, mzee Mbise hana habari. Alifunga mzigo, akajaza maboksi, akayabeba, akapeleka. Sasa ninarudi kutoka kwenye utumishi. Haleluya. Narudi kutoka Mpwapwa na ujasiri wote. Lakini nikasahau kwamba hiyo ilikuwa ni Disemba mwishoni hivi, kwamba sasa tunaingia, tumeshalipa kodi ya kuanzia mwaka unaofuata. Unaweza ukaelewa, kwa walioko Kariakoo unaweza kuelewa. Nimeshalipa kodi ya mwaka unaokuja. TRA nimeshaclear madeni yangu, ilikuwa ndio mwezi wa 12 tunaclear madeni tusubiri kuna nini tena. Alafu naambiwa ondoka, nimekuita kunyonyesha. Na kunyonyesha huku na kutaka 24/7 kwenye mradi wake mwenye mradi. Sio mradi wangu, mwenye mradi anataka. Nimerudi nyumbani, najua nilipoingia tu hivi kitu kimoja ambacho mume wangu aliniuliza, are you sure sauti uliyoisikia ni ya Mungu? Una hakika sauti uliyoisikia ni ya Mungu? Nilitutumka. Ndio. Akasema kama ni ya Mungu sina neno. Jambo la pili, tunalipaje NMB? Sasa ya kwanza nina ujasiri, ya pili nikaanza kumbwela mbwela. Yaani mimi sijui, Bwana atajua mwenyewe. Alipokusemesha ulimuuliza? Nikamwambia sijamuuliza. Unanielewa? Jamani, nyumba ninayo Dar es Salaam ni hii, na ndio niliyoiweka dhamana. Wakiichukua mimi na watoto wangu na mume wangu tunaenda kuanza mradi mwingine na sijui tunakwenda kuanzia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia naomba uniachie muda, nitakuwa na jibu la kukujibu. Kwa sababu nilikuwa na hakika na sauti niliyoisikia. Kwa sababu ukweli sikutegemea na wala sikupanga kuwa kiongozi wa mahali popote zaidi ya kutumika chini ya. Sikuwa nacho kwenye akili yangu kwamba itakuja kutokea siku moja nijikute nimesimama peke yangu. Haikuwahi kuwa kwenye akili yangu, sikuwa na hiyo picha hata dakika moja. Lakini sasa gurudumu limezunguka, nimejikuta niko hapa na sina cha kufanya. Watoto wa Mungu, sikia mtu akikushuhudia, lakini usiombe kuwa kwenye hiyo scenario kama huna Mungu. Ninamjibu mume wangu kwa ujasiri, nipe muda nitakupa jibu. Sasa tunamaliza mwezi wa 12, mwezi wa kwanza unachungulia na sina mahali pa kupata hata shilingi moja, maboksi yamejaa nyumbani na sina mtu wa kumuuzia. Na kama unavyojua tukishushaga mizigo kutoka juu tukiweka chini ni scraper. Hii tena sio mali, hizi ni ronya hizi. Haijalishi umekuja nayo juzi, ukishashusha chini ni ronya. Nakumbuka watu wanasherehekea Krismasi, mimi nalia kwenye madhabahu. Watu wanasherehekea mwaka mpya, nimejifungia chumbani. Namuuliza Mungu, njia gani unaotaka kunipeleka? Amenyamaza kimya. Lakini nikiangalia mbele nasikia kutiwa moyo kuendelea na kitu ninachokiendelea. Alafu Mungu wa ajabu, wewe unapita mahali hapo unapopapita kama hodari. Mungu anakuletea waliovunjika, walioumizwa, unawasaidia wanakwenda. Wewe umesimama hapo, unachoangalia ni imani tu iliyoko. Kuna kitu kule mbele Bwana amesema, kinatokeaje sijui, kinaonekanaje sijui. Hata mtu uliyekaa naye jirani ukimwambia haelewi, lakini Mungu anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope, usivunjike moyo, usikate tamaa. Kwa nini? Niko pamoja na wewe. Nikakaa mpaka tarehe 15 mwezi wa kwanza, nimejifungia ndani. Natoka Jumatano nakuja tu hapa. Nikitoka hapa narudi nyumbani. Ni chumbani. Kitanda kimekuwa kibaya. Siwezi kulala. Ninalala chini nikilia mbele za Mungu. Nifanye nini? Nina hakika kwamba nimeisikia sauti yako, lakini nalipaje hili deni?
Tarehe 15 akanitokea akaniambia, sikia, wito wangu hauna majuto wala hauchangamani pamoja na huzuni. Pesa niliyokuwa napitisha mikononi mwako nitaipitisha kwenye mikono ya mume wako. Mwambie. Ndivyo alivyoniambia, hivi vinavyokuambia. Mwambie pesa niliyokuwa napitisha mikononi mwako nitapitisha mikononi mwake, fanya kazi yangu. Deni la NMB tulikuwa tulipe kwa miaka mitatu sijui au miwili. Tulijikuta lile deni tunalilipa ndani ya mwaka mmoja kasoro, kama sijakosea. Mungu alifanyaje? Lakini zile fedha zilipita kwenye mikono ya yule baba, na baada ya muda mfupi tukatoka kwenye lile deni. Lakini fikiri, haikuwa kitu rahisi. Naenda kwenye kuta za nyumbani mwangu, naziambia tofali, sikia, hautauzwa kwa sababu nimeamua kumtumikia Mungu. Aibu haitakuwa sehemu yako. Haikuwa rahisi. Kilichokuwa kinanipa ujasiri ninachokiona mbele, ninachokisikia ndani yangu. Hivi ndivyo ambavyo Mungu huongea na jasiri, huongea na mtu hodari, kwamba una hakika amekutuma kwenye unachofanya, kwa sababu chenyewe unachofanya huwa kina demand vyote unavyotaka vinaletwa kwenye maisha yako. Nimesema hivi, lazima nyuma yako kuwe na mkono unaokusukuma bila hofu. Kwa nini? Unajua kwamba Mungu amesema. Usiingie kwenye kitu kama hauna assurance 800% kama inawezekana. Haleluya. Wote hapa tunatamani tuitwe na Mungu, si ni kweli? Wote tunatamani kumtumikia Mungu. Lakini ilifika wakati nilimwambia Mungu, I wish ungenipa fursa ya kukaa tena kwenye kiti nijifunze. Kwa sababu nilijigundua kwamba mimi nilijiona kwamba siwezi kusimama mbele za watu wa Mungu, sababu kila mtu hapa ana akili yake. Nawezaje kuonyesha akili za watu kama sio kwamba Mungu aingize akili yake ndani yangu? Watu wa Mungu, kuna vitu saa nyingine nakutana navyo, siwezi kwenda kumuuliza mume wangu. Narudi kwenye madhabahu, namuuliza, hiki ndio ninakifanyaje? Ndio ninakiamuliaje? Kwa sababu toka nimezaliwa sijaikutana nacho. Sasa nimekutana nacho kwako, nafanyaje? Unashangaa, ukitulia anakwambia fanya hivi. Yaani kuna vitu vingine ambavyo anajibu. Hata mimi mwenyewe waga nakaa pembeni sasa, kumbe ndio hivi ulikuwa unafanyaga. Sijui kwa nini nilikuwa naangalia Ibrahim kwa kuiona ahadi alitiwa nguvu. Hodari kwa kusikia Mungu anachomwambia anatiwa nguvu kufanya vitu katika ustadi. Jamani, watoto wa Mungu, mpaka leo niko hapa, kuna watu wanashuhudia kwamba maisha yao yamebadilika kwa mimi kuishi. Haleluya. Kwa mimi tu kuamua kuishi, kuna watu maisha yamebadilika. Lakini hata mimi mwenyewe nimebadilikaje sijui. Lakini ninavyomsogelea, ninavyofuata alichokisema, hicho alichokisema kinanitengeneza. Kinanitengeneza. Ndio maana nakwambia hodari hutakiwi kuwa na kiburi. Nilikuwa na kiburi jamani. Leo nasema kama kukidharau vile, kama kukifedhehesha vile. Watoto wa Mungu, hodari yoyote lazima akubali kujifunza, hata kama unajua, hata kama unajua anachokufundisha, andika. Kwanza ni roho ya unyenyekevu unajiumbia, na kila mtu atakaye kuona anasema huyu dada ni mnyenyekevu. Kila mtu. Mimi ghafla tu kiliibuka kitu anasema, hatujai kuona mwanamke mnyenyekevu kama huyu. Nikirudi kwenye kona yangu najiuliza, unyenyekevu ni upi ambao watu wanausema? Kwa sababu sikuwa na ujua. Na sijui wao walikuwa wanaona nini mpaka kusema unyenyekevu. Kufanywa hodari ni mkono wa Mungu pekee ndani ya Roho Mtakatifu ndio unaweza kutufinyanga. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Andika kitabu cha Yakobo, amini ni Yakobo 5:17, 18. Nikipata mtu akanisomea nitafurahi. Yakobo 5, na muda wetu nao unakimbizana kweli kweli. Yakobo 5:17, 18. Alafu pale pale chini andika Wafalme wa Kwanza 18, 42, 45. Nimeiweka hii Wafalme ili kukuonyesha story ya Yakobo inakotokea. Amen. Wafalme wa Kwanza 18, 42 na 45.
Yakobo
Yakobo 5:17.
na 18.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Eliya alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe. Lakini huyu mtu kwa sababu ya roho ya uhodari aliweza kusema hivi, mvua usinyeshe kwa miaka 3.5, utanyesha tena kwa neno langu. Sawa? Kuna vitu vilitokea vikampelekea huyu mwanaume kusema. Na mimi nataka nikuonyeshe kama hodari. Tunza kinywa chako na maneno ya kutamka, kwa sababu hodari, chochote unachokitamka kinakamata mazingira unayoyatamkia. Chochote unachokitamka, whether unatamka katika furaha au unatamka katika uchungu au unatamka katika utani, huwa kinakamata mazingira uliyoyatamkia. Na hichi ndicho ambacho kinatunyima raha, kwa sababu maneno mengi tumejitamkia wenyewe tulipokuwa na hasira, tumetamkia waume zetu, tumetamkia watoto wetu. Eliya alitamka kama hodari, lakini ilimlazimu kuweka bidii ya kuomba mlimani, kupanda mlima Karmel na kuomba. Ulikuwa ni mlima Karmel? Kupanda kwenye ule mlima na kuomba mpaka mvua ikarudi tena kwa neno lake. Alisema hautanyesha isipokuwa kwa neno, na hakukuwa na namna ambavyo mvua ingeweza kunyesha isipokuwa kwa neno la Eliya. Hata kama angeinuka nabii mwingine asingeweza kufungua mvua. Kwa nini? Aliyefunga ni hodari wa Bwana. Amesema nimekupa ufunguo, ukifunga na mimi nimefunga. Kwa hiyo Eliya alipofunga na mbingu ilifunga. Wewe umefunga mangapi kwenye maisha yako? Unapotumia kinywa chako kujiweka pamoja au kawaida na watu wengine, na huku mbingu imesema wewe ni hodari na uwe na ushujaa, na ndani yako wewe, mimi najivunia. Unaposema yale mambo yako unaojisemeshaga, hujui kwamba umefunga. Sasa leo utafungua mwenyewe, kwa sababu huo mradi uliopewa kusimamia mpaka leo haujui, ni kwa sababu wewe mwenyewe kwanza uliukataa ndani yako. Mwanamume gani huyu? Kazi gani hii? Ukoo gani huu? Rafiki gani huyu? Watu gani hawa? Kadri unavyowakataa ndivyo unavyowafungia. Leo unataka kuongozana nao. Leo unataka kuona upendo wa mume wako, wakati wewe mwenyewe ulishasema wanaojua upendo ni wewe bwana. Wewe hujui bana. Haleluya. Naongea na mtu eh? Sasa unaweza kuona kwamba kama hodari kuna vitu vingi umevisimamisha mwenyewe. Si sawa? Umeona au mimi nakutazamisha? Na kama umevisimamisha mwenyewe, tumia formula ya Eliya. Nenda tena. Na usikate tamaa hata asipojibu mwaka huu. Mwaka kesho amka nacho. Mwaka kesho kutwa amka nacho. Mwaka kesho kutwa tena amka nacho. Mpaka Bwana atakapokurudishia ulichosema. Ulijiambia mimi mtu wa kukataliwa Bwana. Mimi nina damu ya kunguni Bwana. Mahodari wenye damu ya kunguni wako wapi hao? Kamuulize Sauli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sipendwi. Watu wengi tumejitamkia hilo neno. Kama wewe mwenyewe hujipendi, utamwona hata mtu mwingine hakupendi. Lakini wewe ukijipenda, kila atakayesogea karibu yako atakupenda. Naongea na mtu hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumia tena kanuni hiyo hiyo kuanza kujenga upya kwenye mradi uliopewa kusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 10:12 inasemaje?
Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
Naomba nisome hii statement nilivyoiandika, na wewe ukipenda utaiandika kama mimi nilivyoiandika, alafu ndio tuende kwenye Yohana. Mungu hana kawaida ya kumweka mtu kwenye mradi wake ambaye hana moyo wa uhodari na ushujaa. Kwa nini? Kwa sababu ana uwezo wa kuharibu. Anaweza kuacha kufanya kwa weledi, lakini pia anaweza kukosa uvumilivu na matokeo yasionekane ama mradi ukashindikana. Hana kawaida ya kuwa na watu wavivu. Mungu hana kawaida hiyo, wala watu legelege, wala wasio imara, wala wasio mashupavu. Kwa nini? Yeye hapendi hasara na wala sio mtu wa hasara. Sasa sikiliza, Bible inasema mtu wa mshahara hana uchungu na mradi, wala haoni mradi kama ni issue. Yeye anachojali pesa. Kuna watu hata sisi tumeweka majumbani, tumeweka makazini mwetu, tumeweka kwenye maduka yetu, hawana uchungu na mali yako. Yeye awepo ili pesa yake mwisho wa mwezi ifanye nini? Sasa wewe mwenye mradi usipoonyesha weledi wako katika mradi, usitegemee kwamba watakusaidia kufanya mradi wako. Ndio hapa anaposema mtu wa mshahara, yeye si mchungaji. Huacha kondoo wakachukuliwa. Unasema mimi nimemwachia dada alee watoto wangu, sawa. Lakini mradi wako nyumbani kwako ni upi? Umepewa hao watoto ili tu ujulikane kwamba umezaa watoto wa kike na wa kiume. Ndani ya hao watoto kuna nini? Na hapa wamama, niongee na ninyi wanawake wenye watoto. Kila mtoto ana kitu chake. Kila mtoto. Hatuombaji maombi ya watoto jumlati. Mtu mwenye mradi afanyi jumla. Bwana, nawafunika watoto wangu kwa damu ya Yesu. Ifanye nini hiyo damu ya Yesu? Bwana, namwombea sijui nani yuko shuleni. Ana nini huyo mtu? Mtu mwenye mradi anakuwa specific kwamba Mungu namwombea Sasha kwa sababu ndani yake umeweka mafuta ya kinabii. Bwana, ninajua jinsi ambavyo manabii wanapitia ABCD. Mimi naomba neema ya kuyatunza haya mafuta ndani yake. Imarisha huu utu ndani. Jaza neno lako ndani yake. Wakati na wewe una play part yako. Sio Mungu ajaze neno. Neno Mungu anaenda kumsomea mtoto wako. Lakini hatuombagi jumla. Watoto wa Mungu hatuombi jumla. Wangapi watu tunawaweka watoto kwenye makategori zao kwamba namwombea Samuel, namwombea Sara, namwombea dada, namwombea Ino. Tofauti tofauti. Sio siku zote. Tunaomba lakini sio siku zote. Na wengine tunaomba mradi ni maombi ya watoto. Baba, naomba kwa ajili ya mume wangu. Mtunze, muinue, mfanye kuwa kichwa. Kisha akifanywa kuwa kichwa kitokee nini kwenye ufalme? Kama hajawa kichwa toka alikotokea, atakuwa kichwa hapa saizi. Haleluya. Haleluya. Kumbuka kwamba wewe na yeye muwatawala. Unataka Mungu afanye nini? Tuache uvivu. Mungu hataki watu legelege wasimamie miradi yake. Anataka watu ambao tukianzia huku kwenye jamii yetu, kwenye familia, kuna vitu ambavyo tukivitoa kila mtu atasema, hichi nilikuwa nakitafuta hichi. Kinapatikana wapi? Hili ndio nilikuwa nalitaka hili. Kwa sababu mume wako atajulikanaje malangoni kama unamwombea maombi sawa sawa? Hapa tumetoka kuomba maombi ya wanaume wote Tanzania. Kwa hiyo na wewe ukitoka hapa na nguvu zako zote, tumeombea wanaume. Tumeombea wanaume. Sawa, tumeombea wanaume wote, watu wote wenye jinsia ya kiume Tanzania, si ndio? Tumewaepusha na nini? Na roho za mauti, roho za depression, roho za kukata tamaa, roho za kufa kabla ya wakati, si ndio? Lakini wakwako umesema nini kwa ajili yake? Au na yeye yuko kwenye kundi? Haleluya. Haleluya. Mungu anategemea msimamizi yoyote awe na vina vya maarifa toka kwenye neno lake, kwa sababu neno lake pekee ndilo linalokupa ushujaa, Na ndio linalokupa uhodari na ndilo ambalo linakuelekeza cha kufanya. Kitabu cha Joshua. Andika, ngoja nikupe mistari alafu uandike, utasoma mwenyewe, lakini utanisomea Joshua. Joshua 23:6. Matendo ya Mitume 5:29. Oh, wapi? Awe na vina vya maarifa kutoka kwenye neno lake, kwa sababu ni neno lake pekee ndilo linalokupa ushujaa na uhodari, na ndilo linalokupa maongozo katika mradi unaosimamia. Joshua 23 mstari wa 6. Matendo ya Mitume, andika kwanza, Matendo ya Mitume 5:29 na Matendo ya Mitume 4:18 na 20. Nani nimemwacha? Nirudie wapi? Nimekuacha wapi? Mistari yote nimekupa. Nisomee Joshua 23:6.
Basi iweni mashujaa sana kuyashika yote. Nitarudia. Basi iweni mashujaa sana kuyashika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa na kuyatenda. Msiyaache kwa kugeukia upande wa kuume wala upande wa kushoto. Msiingie kati ya mataifa haya, yaani haya yaliyobaki kati yenu, wala msitaje majina ya miungu yao, wala kuwaapisha watu kwa majina hayo, wala kuutumikia.
Mstari wa 6 tu. Okay. Nisomee Matendo 4:18 na 10 na 20. Matendo 4:18 20.
Akawaita akawaamuru waseme kabisa wala wasifundishe kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Nao walipokwisha kuwatisha tena, wakafunga wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza.
20. Nisomee 20.
Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Sawa. Bwana asifiwe. Unamsikia anachokisema? Kwa nini Mungu anatutaka kuwa hodari? Kwa nini Mungu anataka tuwe mashujaa? Kuna sababu 5 kama sio 4, nikusomee halafu niwe nimemaliza kwa leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu anataka tuwe mahodari? Kwa sababu huko mbele kuna vitu viumizavyo. Kwa sababu huko mbele kuna vitu vya kutuliza vitakavyofanya tutoe machozi. Lakini huko mbele viko vitu vya kututisha ama kutukatisha tamaa. Huko mbele kuna vitu vya kutuchafua. Lakini pia huko mbele kuna vitu vya kila namna ambavyo vinaweza kutukwamisha kwenye usimamizi na kumzalia Mungu matunda. Kwa hiyo anatuandaa mapema ili ujipange kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya miaka 10, kwa ajili ya miaka 5, kwa ajili ya miaka 50 inayokuja mbele. Anakuita wewe leo kama shujaa, kama hodari, ili akwambie kwamba mbele unakokwenda nilikokutuma kuna vitu vinavyoumiza, lakini jifunze uhodari leo. Kuna vitu vinavyokuchafua, jifunze leo kwamba mimi nitakuwa hapa kukusafisha, wala hivyo vitu visikuumize wewe. Viko vitu vitakavyokukatisha tamaa, jifunze kujua kwamba nitakuwa hapa kukufanya unasonga, hata kama njia itakuwa imefunga. Huko mbele ninaona kwamba kuna vitu ambavyo vitakufanya ulale chini, lakini jua niko hapa kukuinua, na ushindi ni lazima, kwa sababu umeamua kusimamia mradi wangu. Hallelujah.